Wanaonisaidia wachungaji wastaafu wasaidie kufanya hiyo huduma kwa siku zote 30. So wiki la kwanza alikuwepo Comrade Muhoka, lakini pia na mchungaji, na wiki hili atakuwepo mchungaji Mchalo na mama pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya Daudi nani, Musa akaambiwa usifanye peke yako utakufa. Usifanye peke yako utakufa. So na mimi nahitaji nitumike, nisijichoshe, lakini Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita nilizungumza mambo nane. Mambo nane kama mnakumbuka, na tulikuwa pamoja, tuliishia kwenye jambo la nane kipengele A na B. Nikasema nitafundisha Jumapili, lakini Jumapili nikakosa muda kwa sababu ya kikao, lakini vijana walinisaidia kufanya ile ibada. Na leo tutaanza kipengele cha kwanza. Hatujui tutafika kwa muda gani, nazidi kumwomba Mungu kwa sababu ni vitu vingi vinafunguka hapo katikati. Kuna vitu vingi vinafunguka hapo katikati. So ninamwomba Mungu atusaidie namna ya kuenenda na namna ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilisema kwenye ibada hapa ya kwamba ukipata kumweza kumwalika mwenzako pia fanya hivyo kwa upendo tu, fanya hivyo kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. So naomba twende kwenye kipengele cha nane. Kipengele cha nane, tafsiri ya mauti au eneo la pili la mauti limegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni Adam na Eva kuondolewa katika kusudi. Eneo la kwanza ni kuondolewa katika kusudi, lakini eneo la pili ni kuondolewa katika nafasi. Kuondolewa katika kusudi na kuondolewa katika nafasi. Mwezi huu tunaongozwa na heading ambayo inasema, kichwa ambacho kinasema gharama ya kurejesha mahusiano, toba juu ya misingi, toba juu ya misingi. Sasa kila ninachofundisha mwezi huu, Mungu akinipa neema, kama nitasimama, ni kitu kinachohusiana na wewe kwenda kutubia, sio kwenda kuomba. Kuna tofauti ya kuomba na kutubia. Kutubia ni kuondoa mizizi, kuomba ni kuweka kifuniko. Nisikilize, kutubia ni kuchimbua mizizi, kuomba ni kuweka kifuniko, yaani ni kuweka mwamvuli. Lakini mwamvuli haimaanishi eneo ulipo mvua hainyeshi. Yaani wewe kuto kuloana haimaanishi hakuna mvua. Ukiwa na mwamvuli juani, wewe kuwa na kivuli haimaanishi jua halipo. So maombi ni kama mwamvuli. Mwamvuli juani, wewe kuwa na kivuli haimaanishi jua halipo. So maombi ni kama mwamvuli, maombi ni kama mwamvuli, lakini toba ni kuchimba mizizi, ni kuondoa mizizi, ni kubomoa misingi. Kwa hiyo toba inaenda kuondoa kitu katika uhalisia wake na kupanda kitu kipya. Nisaidie hii mic, nisaidie hii mic. Kwa hiyo ninatamani, watu wengi tumekuwa tukiomba, lakini tunaomba pasipo matokeo. Mimi nitakwambia kuna vitu vya kuombea una haki ya kuviombea, lakini kuna vitu vya kuvitubia, kwa sababu ni lazima kuweka foundation mpya, na inayoweka foundation mpya ni toba katika Kristo. Maana yake kumchukua Kristo kuwa sehemu ya ule msingi. Maombi ni kivuli, ni mwamvuli. Maombi yanajibiwa na neema ya Mungu. Lazima uelewe hii kitu. Maombi ni majibu ya neema, lakini toba ni zaidi ya kuomba. Na ndio maana anaposemea habari ya dhambi anasema nitasamehe dhambi zao. Na hata Yesu alipoponya alisema enenda usitende dhambi tena. Kwa nini alikuwa anatumia hili neno? Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa anajua kwenye toba ni kujenga misingi, kwenye maombi Ni kutembea kwenye neema. Sasa kwa sababu hujapigwa na kwa sababu hayajakutokea haimaanishi hayapo. Nisikilize, kwa sababu hujapigwa na kwa sababu hayajakutokea haimaanishi hayapo na haimaanishi hayana uhalali wa kuwepo. Hapa ndipo ambapo tunapumbazika, yaani tunaona mimi mbona nabarikiwa, mbona nikiomba najibiwa, mbona nikitamka vinakuwa. Hapana, vinakuwa kwa sababu ya hiyo neema ipo, lakini haimaanishi havipo kwenye hayo mazingira. So kwenye eneo la pili, huyu mtu anaondolewa kwenye kusudi na kwenye nafasi. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Naomba Roho Mtakatifu anisaidie nitembee taratibu kwenye hili eneo, kwa sababu ni eneo lenye mambo mengi sana, mengi sana. Kitabu cha Mwanzo 3:24, 22, 23, 24.
Mwanzo 3:23-24.
Ndio.
Maandiko yanasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Aha.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka mke upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upande wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Okay. Okay. Rudia tena. Rudia tena.
Na nasema kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka mke upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Naomba twende Warumi 5:12. Taeleza kwa pamoja, unisamehe, natamani nitembee taratibu. Warumi 12, ndio.
Warumi 5:12. Maandiko yanasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kadhalika hiyo mauti, na hivi mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Nasema kwa sababu hiyo, kwa maana mtu mmoja, kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Nisikilize, aliyefanya dhambi sio wote, aliyefanya dhambi ni Adam na Hawa bustanini. Inawezekana wewe huna dhambi na hujafanya dhambi na una uhakika ya kwamba sijafanya dhambi, lakini babu yako na baba yako wametenda dhambi. Kwa sababu ya baba yako na babu yako na babu wa babu yako, dhambi inaitwa mpaka kwako. Anasema kwa sababu hiyo watu wote wamefanya dhambi. Kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja, sisi wote tulihesabiwa kwa hiyo dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kwa asili sisi twatokana na huyo mmoja wa kwanza wa asili ya uzao. Nisikilize, ukiachana na asili ya uzaliwa kupitia lango la Adam na Eva, sisi ni asili ya udongo, ya uumbaji, ya sura na mfano. Kwa sababu ya hizo mbili, dhambi inatufikia mpaka sisi. Kama dhambi inatufikia hata sisi, na laana inatufikia. Nisikilize vizuri, kama dhambi ina uhalali wa kutufikia, na laana ina uhalali wa kutufikia. Hama kwa Adamu, rudi kwenu. Hama kwa Adamu, rudi kwenu. Ni kipi kilichowaondoa kwenye position, kwenye nafasi? Na nani amefanya nini ili muwe mrudi kwenye hiyo nafasi? Si rahisi sana, si rahisi sana, si rahisi sana. Twende hatua ya pili, twende hatua ya pili. Warumi 3:23.
Warumi 3:23.
Ndio.
Maandiko yanasema, kwa sababu wote wamekufa na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ndio.
Sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3:24, 23 na 24, sura ile ya 3:23 na 24, Mungu anamtoa Adamu Eden, ambayo katika kusudi la kwanza halikuwa Adamu kuondoka Eden. Sasa wakati ninatamani kuja kufundisha kipengele cha kwanza, nisikilize kipengele cha kwanza, kuondolewa katika kusudi. Andika tu kuondolewa katika kusudi, lakini twende hatua A. Kusudi ni nini? Before kuondolewa kwenye kusudi, kusudi lilikuwa nini? Yaani ambalo sisi leo hii au kesho au kesho kutwa na mtondogoo tunaenda kwa toba ya kumwomba Kristo turudi kwenye ile nafasi, ile kusudi. Ile kusudi ni lipi? Kwa sababu sometimes tunaomba tusivyovijua, na kwa sababu tunaomba tusivyovijua tunaomba vibaya, na kwa sababu tunaomba vibaya havileti matokeo tarajiwa. Kwa nini? Moja, tumeomba tusivyovijua. Mbili, tumeomba vibaya, na kwa sababu tumeomba vibaya haviwezi kuleta matokeo. Kusudi la Mungu lilikuwa lipi? Naomba niwapitishe kwa dakika chache. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza 20, 29. Kusudi ni lipi? Yaani hao wanaondolewa kwenye kusudi lipi? Mwanzo 1:28, 29.
Mwanzo 1:28-29.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Mungu akawabariki, Mungu akawabariki, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nawapa kila mti utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote mbegu, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, itakuwa ndiyo chakula chenu.
Mwanzo 2:8, 9 na 15. Mwanzo 2:8, 9 na 15.
Mwanzo 2:8, 9, 5, Biblia inasema, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa akamweka ndani yake huyo mtu aliyempanda. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Jambo la kwanza kwenye A, kusudi la Mungu la kwanza ni mwanadamu kuishi katika baraka za Mungu. Mwanadamu kuishi katika baraka za Mungu. Anasema uumbaji wa kwanza tunasema ni kama rohoni, wa pili ni physical, lakini ule wa rohoni anasema akawaumba, akawabariki. Yaani cha kwanza anakifanya anawabariki. Na hapa okay, anawabariki. Kwa hiyo kumbe kusudi la Mungu ni Adamu kuishi katika baraka za Mungu, na kinachoondoka kwenye sura ya tatu, anaondolewa kwenye baraka, anaondolewa kwenye baraka ya rohoni, anaondolewa kwenye baraka ya mwilini. Hivi vitu viwili muhimu sana. Anaondolewa kwenye nafasi ya baraka ya rohoni na nafasi ya baraka ya mwilini. Kuna watu wanaishi mwilini wamebarikiwa, lakini rohoni wanatembea kwenye laana. Kuna watu wanaishi rohoni wamebarikiwa, lakini mwilini wanatembea kwenye mateso na taabu. Ili uwe salama, lazima vyote viwili viende. So kusudi la Mungu la kwanza kwa mwanadamu baada ya kumuumba ni huyu mwanadamu aishi katika baraka ya Mungu. Na wakati ninatafuta kwenye maandiko, ninasoma, ninapitia, kuna mambo yatakushangaza.
Kumbe baraka ya Mungu ni nyenzo, ni kiwezeshi, sio matirio, ni kiwezeshi, sio magari, ni kinachomwezesha kupata magari, sio nyumba, ni kinachomwezesha kupata nyumba, si watoto, ni kinachowezesha kupata watoto. So watu wengi tumefikiri baraka ni fedha. Ni ile nguvu imwezeshayo mtu kupata fedha, kwa sababu kama kutafuta sio peke yako unatafuta. Sasa ukasema mchungaji, unaongea nini? Tulishajuaga kubarikiwa ni kuwa navyo. Hamna, hamna, haviwezi kuwepo tu hivi hivi. Adam anawekwa katika bustani. Nielewe vizuri hapa, nasikia tu niwaambie hawa watu, ngoja nikwambie, Mungu anamuumba Adam baada ya vitu vingine vyote kuumbwa. Kasome Biblia yako. Hamuumbi Adam before, anamuumba Adam after creation. Sasa kama vitu vilikuwepo, nisikilize, vitu vilikuwepo bustanini tena vinavyofaa sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kwa nini Mungu ambariki tena Adam anayempanda kwenye bustani ya Eden? Lazima upate ufunuo. Kama yeye ndiye aliyeiandaa bustani, yeye ndiye aliyeviweka vyote, na yeye ndiye aliyemuumba Adam, kwa nini anapomweka anambariki? Kwa nini? Kwa nini asingemweka aishi? Anamweka na kumbariki. Sasa inawezekana upo umewekwa pasipo baraka. Kama Adamu aliwekwa na baraka ikawekwa, saa hii sisi tuliozaliwa katika dhambi, sisi tunaozaliwa katika laana, sisi tunaozaliwa katika madhabahu za giza, tunazaliwa na baraka ipi? Nani anatubariki? Nani anatutamkia baraka? Na hizo baraka zinakaa wapi? That is my question. Mimi nimezaliwa kwenye ibada za miungu, kwenye madhabahu za giza, nani ananibariki? Na hiyo baraka inakaa wapi? Methali 10:6. Roho Mtakatifu nisaidie. Jesus.
Mithali 10:6, maandiko yanasema, baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu.
Aha. Aha. Mimi sitaki ya pili, B sitaki, nafundisha A. Baraka humkadhia mtu kichwani. Kichwani haviwekwi hela. Kichwa cha mtu lazima kiwekwe baraka. Nani anaweka? Sasa hapa mimi ningejibu lile swali, kwa nini Waluteri tunabariki tunabatiza watoto wadogo? Wale watu wanaohangaika na ubatizo, yaani mimi ningewajibu kwa hoja hii, sio hoja zile za kitheolojia za kina mchungaji Mchalo, yaani kwa hoja hii. Kama baraka humkalia mtu kichwani, haina muda. Anapozaliwa anatakiwa kuwekewa baraka na Mungu atambulike kwa asili ya Mungu. Kama ndivyo, tuna umuhimu wa kuwaweka watoto baraka, tuna umuhimu wa kuwaleta watoto madhabahuni, tuna umuhimu wa kuwabatiza watoto bila kusubiri muda. Kama baraka humkalia mtu kichwani, Waafrika kwa nini nywele za kwanza zina ishu za mtoto eh? Yaani kwa nini nywele za mtoto za kwanza ni big case Afrika? Yaani ukinyoa lazima ziulizwe, umezinyoa ziko wapi? Za nini? Au nyewe hamuulizwagi hayo? Nangu inawezekana mnatoka familia zimeokoka. Ninyi naulizwaga. Yaani kwanza nani kamnyoa? Sababu lazima awepo wa kumnyoa.
Sio kila mkono tu unapita unaenda. Haya mwenzangu, wewe mwenzangu ulinyolewa na nani? Alivyokunyoa akapeleka wapi? Kwa kusudi lipi? Sisemi hapa mkaanza kusema oh, nywele zenu. Mimi nauliza kwa nini Afrika nywele za kwanza ni issue, ni big deal? Haya majitu yana maufunuo, majitu ya upande wa giza maelevu kweli kwenye habari zao za Mungu wao, maelevu kweli, yanajua Mungu wao anataka nini. Hawapeleki kila kitu, wanapeleka kinachohitajika. Nywele za kwanza, kucha za kwanza, kitovu, yani no. Sasa wewe mwenzangu unatembeaga eh. Hey. Okay. Methali sura ile ya 10 mstari ule wa 22.
Maandiko yanasema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganywi na huzuni.
Aha. Baraka ya Bwana hutajirisha, sio utajiri ndio baraka. Baraka ya Bwana hutajirisha, sio utajiri ndio baraka. Nisikilize, baraka ya Bwana hutajirisha. Kinachopelekea mtu kutajirika sio utajiri, ni baraka ambayo kwa hiyo ndiyo inayosababisha mtu kutajirika. Watu wengi wanafikiri kutajirika ni kubarikiwa. Hamna. Baraka ya Bwana hutajirisha. Nini inamsababisha huyo mtu kuviona vitu katika levo ambayo wengine hawawezi kuviona? Inampelekea huyo mtu kufanya mambo ambayo katika levo ambayo wengine hawawezi kufanya. Inampelekea huyo mtu kuwa na adabu na heshima na discipline ya matumizi kuliko wengine. Baraka ya Bwana. Halo, naeleweka? Inasema hivi, kusudi lilikuwa ni hawa watu kuishi kwenye baraka ya Mungu. Naomba maiki, naomba maiki moja, naomba maiki moja. Comrade Samani, nisaidie, njoo tu hapa mara moja, nisaidie jambo. Nilikuwa nimekaa pale ofisini nasoma vitu vyangu, napitia. Comrade Lukumai amekimbia eh? Lakini utanisaidia, mpe Comrade mike. Sasa wakaja tu, yani automatic wakaongea kitu ambacho kikaklik kichwani mwangu kikanivuruga, afu nikatekewa, nikaacha kusoma, nikaacha kufanya nilichokuwa nafanya. Sasa natafakari kichwani, kuna baraka ya Mungu na kuna kufanikishwa na Ibilisi, si ndio? Okay, sawa. Nini kiko special kwenye baraka ya Mungu? Alikisema hapa, na msikilize hapa, msikilize comrade vizuri. Uzee ni hazina. Okay. Sasa alisema ile neno likanichanganya ya kwamba baraka ya Mungu akikupa anakupa na ulinzi. Yaani kama kazini Mungu akikuinua anakuinua na kukulinda. Kama ni biashara anainua na kuilinda. Kama ni ndoa anailinda na anaibariki na kuilinda. Kumbe ukiondoa ulinzi wa Mungu utapigwa na utaondolewa kwenye baraka. Inaeleweka? Sasa tutaenda huko mbele. Kome ya shetani kwa nini haikai? Wala sio baraka wenyewe, mafanikio ya shetani kwa nini hayakai?
Hayakai kwa sababu hayana ulinzi.
Basi comrade, asante sana. Hawa jamaa walivyoongea hiyo kitu wakanichanganya. Muda huu nawaambia ile kweli, nikachanganyikiwa. Nikarudi, wakanipeleka mpaka kwenye baraka ambayo huwa mnapewa ya Haruni. Tafundisha huko mbele. Nasema Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Isaka alivyobarikiwa, wale waliokuwa wamekaa naye kipindi hajabarikiwa ndio waliokuwa wa kwanza kumfukuza, na mfalme aliyempokea ndiye aliyemtaka kuondoka. Kwa hiyo kuna namna fulani Mungu anaweza kuachilia hiyo baraka kwako, Inavyokufanikisha wanaokuwa maadui sio wa mbali, walio karibu, kwa sababu hawakutarajia ya kwamba unaweza kwenda kwenye hiyo njia ukafanikiwa, hata kama walikushauri wao. Sijui mnaeleweka? So utaona ule umuhimu wa Bwana Mungu akubariki. Nyie watu mnapigana vita na marafiki kwa sababu wanawasema vibaya, kwa sababu eti wanasema hivi, kwa sababu umebarikiwa, wanaona umebarikiwa, na wao wako kwenye procedure za kuomba hizo baraka wewe unazokuwa nazo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo lazima vita inuke, lakini nini kinakufanya kuwa salama? Ni yule aliyekubariki. Halo, hey, sasa sinimalize tu hapo itoshe, kutane kesho tena. Amen, amen. Walinichanganya sana hao, nikaenda kusoma ile baraka ya Haruni. Ukienda nyumbani kwako ipitie tena. Akamwambia Mungu alimwambia Musa, lakini akamwambia sio wewe tu, akija Haruni amwambie.
Hesabu 6:22, 24 mpaka 24.
Ndio.
Andiko linasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli.
Aha. Nena na Haruni na wanawe.
Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda.
Hey, hey. Nyie mnatoa sadaka mnakimbia. Mungu ameziona, ameona mtu ameleta. Sawa, yuko wapi nimbariki? Alafu nikimbariki nimlinde. You are there. Anasema okay, sawa. Acha aende. Atarudi. Najua huko atapiga, atarudi. Atanikuta niko hapa. Hello? I say. Okay, sawa. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28:8. 28:8.
28 ule mstari wa 8.
Ndio.
Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote yaliyotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Bwana ataiamuru baraka kwa Adamu na Eva, aliamuru baraka na anayoiondoa ni yeye. Baada ya kukosa utii, anawaambia mtoke, muende mkalime ardhi ambayo kwayo mmetolewa. Ukienda ukasoma juu pale, nimekutajia sura ile ya 3, yeye ndo anawaweka wailime na kuitunza. Nisikilize, wailime na kuitunza palipo na baraka yake, lakini anapowatoa hawatoi na baraka. Nchi ya kuwabariki inakoma, inanyamaza, anawaambia waende kulima. Kumbe kwenda kulima without baraka hakuna kuvuna. Nisikilize, asubuhi na mapema kuamka kwenda kazini pasipo baraka ya Mungu unapoteza. Asubuhi na mapema kwenda kwenye biashara pasipo baraka ya Mungu, pasipo baraka ya Mungu unapoteza. Miaka na mikaka kusimama kutafuta without the blessing, you are nothing. Anasema nami nitaiamuru baraka ije juu yako na ghala zako, alafu na kwa kila ambacho mikono yako itafanya. Adamu akiwa bustanini aliishi hapo, mikono yake ilikuwa ina baraka, gara zake zilikuwa zina baraka, kichwa chake kilikuwa kina baraka. Baada ya anguko, Mungu anaondoa hiyo kitu, anasema utakula kwa jasho na miiba michongoma itakuzalia.
Michangoma haikuwa miti mipya, lakini haikuwa kwa kusudi la kumzalia Adamu. Lakini baada ya laana, michangoma inageuzwa kazi. Oh, Jesus. Okay. Ay, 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 my Lord, my God. Ayubu 42 12 17. Ayubu 42 12 17.
Maandiko yanasema, basi hivyo Bwana akaubariki mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000.
13, 14, 15.
Tena alikuwa na wana wawili na binti watatu. Akamwita wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren-Hapuki. Katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wanaume.
16 na 17.
Kisha baada ya hayo Ayubu akaishi miaka 180, naye akaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana, ni mcha Mungu.
Huyu jamaa alivyosoma tu hamna wanawake wazuri kama binti wa Ayubu, akatulia hapo. Cha mambo yako bwana, unanifanya unanihamisha kwenye pointi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu alibarikiwa mwanzoni, alibarikiwa mwanzoni kwa sababu ya kiwango cha imani. Nisikilize, kwa sababu ya kiwango cha imani Mungu akaruhusu jaribu. Sasa nisikilize, mtu wa Mungu, inawezekana kuna mahali unapita. Kama unapita ukiwa una uhakika unapita na Mungu, baraka zako ziko baada ya kumaliza. Inawezekana saa hii unalia, ni muda wako wa kulia, ni muda wako wa kuomboleza, lakini kicheko kipo, kwa sababu watoto wa Ayubu walipopigwa haikuwa furaha. Unajua, msiba wa watoto wote, mali yake ilipoguswa haikuwa furaha. Inawezekana leo hii kuna vitu vyako vinaguswa, vinaguswa na vina amani yako inaondoka. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyako vinaguswa. Nataka nikwambie, usilinde vitu, linda baraka ambayo Mungu ameweka juu yako. Usilinde vitu, usilinde vitu, usilinde nafasi, linda baraka ambayo Mungu ameweka juu yako. Usilinde, usilinde, usilinde watoto, linda baraka Mungu aliyoweka juu ya hao watoto. Kwa nini? Kwa sababu kwa hiyo inaweza kukufanyia mara mbili zaidi. Alafu kilichofanyika zaidi ambacho kila mtu anaomba ni miaka ikaongezeka. Ilipoongezeka miaka, watoto wake waliozaliwa wakati ni mzee wanazaa watoto wengine, na yeye anaona babu yupo akiwa na nguvu. Baraka inamuimarisha mtu anayeitambua. Watu wengi hatujatambua nafasi ya baraka ya Mungu katika maisha yetu. Tumetambua nafasi ya vitu alivyotubariki kwavyo au alivyotuwezesha kwa hiyo baraka yake. Hatujatambua nafasi ya hiyo baraka yake. Vitu vinaweza kwenda, ila nafasi ya hiyo baraka haiwezi kuendelea, iwe na mtu, iwe na vitu, iwe na mazingira. Nafasi ya hiyo baraka haiwezi kuendelea. Sasa Jesus. Ah, Yesu, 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 Yesu. Unahangaika kupata, tafuta kutambulika, Mungu akutambue. Unahangaika kujibiwa maombi, achana na mbali ya maombi, tafuta utambulisho wako kwa Mungu wako ukoje. Ayubu hakuhangaika na hivi vilivyopotea. Ayubu alihangaika na kutunza nafasi yake kwa Mungu, kwa sababu kwa hiyo nafasi alijua baraka yake ipo, na kwa sababu baraka yake ipo, it's a matter of time, Muda utaamua, na muda ukaamua kweli. Haijalishi mara ngapi umekuwa tested, umejaribiwa mara ngapi, haijalishi mara ngapi umeanguka, haijalishi mara ngapi umechekwa, umesababisha kicheko kwa maadui zako, haijalishi mara ngapi umeonekana haufai wala kustahili, lakini nakwambia time unachotakiwa kupambania ni kutunza ushirika wako na Mungu unapopita nyakati ngumu. Watu wengi wanapopita nyakati ngumu hawatunzi ushirika na Mungu, wanaogopa watu wanaowazunguka. They are so ashamed na people, sio Mungu. Ah, Jesus. Nataka nikwambie jioni ya leo, mtu wa Mungu, Adam akaondolewa kwenye nafasi ambayo kwa hiyo uwepo wa Mungu, uhusiano wa yeye na Mungu, uhusiano wa baraka yake Mungu na mazingira ambayo Adamu alikuwepo ilifarakanishwa, na kwa sababu hiyo Adamu alistruggle sana. Inawezekana sio wewe uliyejitoa kwenye nafasi, ni mazingira yamekutoa kwenye nafasi. Ayubu sio yeye alijitoa, ni mazingira ya imani. Wako wengi, mimi siwezi kusema kwa majina, kuna nikatoa maelezo mengi, lakini inawezekana hauko kwenye nafasi yako kwa sababu ya ibada ya baba yako. Inawezekana hauko kwenye nafasi yako kwa sababu ya sadaka ya kaka yako ambayo imetaja na jina lako. Inawezekana hauko kwenye nafasi yako kwa sababu ya madhabahu iliyojengwa kwenu ambayo kwayo wewe uliabudu, lakini kwa sababu tu imejengwa kwa asili ya kwenu, ina uhalali wa kukuondoa wewe kwenye nafasi ya baraka. I say Yesu, Yesu, Yesu. I feel that power, I feel that power. Oh my Lord, my God. Jesus. Ya Bwana. Kitabu cha Mwanzo 26, 22, 17, 18. Mwanzo 22, 17, 18.
Mwanzo 22:17.
Jesus, Jesus.
Maana katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako utazidi, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utazidi mlango wa bahari.
Aha.
Na katika uzao wako mataifa yote watajibariki kwa sababu umeitii sauti yangu.
Mwanzo 26:12.
6:12 inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kilo. Bwana akambariki.
Endelea 13.
13 inasema na huyu na mtu huyu akawa mkubwa, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamruhusu.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, nafasi ya Adamu katika Eden ni pamoja na baraka ambayo kwayo Mungu alitaka Adamu na Eva wawe nayo. Dhambi cha kwanza inaondoa ni nafasi ya baraka kwa huyu mtu. Ibada isiyo ya Mungu, cha kwanza inaondoa baraka ya Mungu kwa huyu mtu. Njia zisizo za Mungu, cha kwanza zinafanya ni kuondoa baraka ya Mungu juu ya huyo mtu. Matendo maovu yanachokifanya cha kwanza ni kumwondoa huyu mtu palipo.
Baraka ya Mungu. Sasa kwa sababu ya neema, watu wengi wameshindwa kujua ya kwamba baraka haiko juu yao. Nisikilize vizuri. Kwa sababu ya neema, watu wengi wameshindwa kutambua ya kwamba baraka imeshakwisha ondoka. Wanafikiri wapo palipo baraka yao, kumbe wapo pasipo baraka katika neema, kwa sababu neema iko kwa wote. Kazi ni moja tu, tunamaliza ibada sasa hivi. Simama kwa miguu yako. Kesho nitaendea hatua ya pili, nitaenda hatua ya pili, nitaenda hatua ya pili. Nimesema hivi, huu ni mwezi wa toba. Tubia kila eneo ambalo limeondoa nafasi yako katika baraka za Mungu. Tubia, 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 tubia. Acha kuombea, tubia. Naomba unisikilize vizuri, acha kuombea, tubia ili ujenge msingi mwingine. Isaka anabarikiwa yeye na watoto wake. Ayubu anabarikiwa yeye na watoto wake na watoto wa watoto wake. Nini kimetokea? Amejenga msingi. Isaya sura ile ya 58 mstari ule wa 12 na 13 anasema ya kwamba mtakuwa ni watu wenye kujenga misingi. Toba ikusaidie kujenga misingi. Toba ikusaidie kujenga misingi. Inawezekana hujui imebomekaje, inawezekana hujui imeharibikaje, lakini ninachojua ni kimoja tu. Amesema niite nami nitakuitikia, nitafute nami nitakuonekana, bisha nami nitakufungulia. Hicho ndio ninachojua. Jesus. Yesu, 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 Yesu. Neema ya Mungu ni kubwa.